Visa vya mauaji vimezidi kuripotiwa nchini, wengi wakisalia kuhofia usalama wao. Kundi la wazee kutoka kaunti ya Kisii, eneo bunge la Marani, wamewahimiza viongozi kuchukua hatua ili kuhakikisha usalama wa wakazi, huku wakisema kuwa masuala yanayofanyika katika jamii huwaathiri pakubwa, haswa watoto na mama wajane.
Masuala yale yanatatiza jamii katika sehemu hii yote yanalenga the most vulnerable members of the community. Yanalenga watoto wadogo, yanalenga watu wazee, kina mama wazee, kina mama ambao ni widows, ambao ni wajane. Na ni vizuri kila mtu ambaye anafanya shughuli katika sehemu hii, mtu yeyote ambaye anajiita kiongozi katika sehemu hii ya Marani, tuweze kuchukua hatua kuprotect hawa watu, kwa sababu tunasema a chain is only as strong as its weakest link.
Wakazi hao wamesema kuwa kumeshuhudiwa visa vingi vya kutatanisha, vingi ambavyo vimepelekea wengi kupoteza maisha yao ama kuuguza majeraha hospitalini.
Mtoto alianza kugonjeka kutoka nyuma, alikuwa anakufa kabisa, akipelekwa hosi, akiwekwa maji anakuwa vizuri, anapona. Akirudi nyumbani tena anaanza kugonjeka hivyo. Sasa hatutaki maneno mingi, sisi kitu tunataka kwa hii kijiji, Mungu atusaidie tukue vile tulikuwa tunaishi kutoka nyuma, hii mambo yote iishe, huyu mtoto apone, arudi shule.
Viongozi hao aidha wamekashifu kitendo hicho cha kinyama, wakisema kuwa baadhi ya mila zimepitwa na wakati, kwani haki za binadamu sharti zitekelezwe.
Kuna baadhi ya zile mila ambazo kufikia wakati huu zimepitwa na wakati na haziwezi kukubalika katika Kenya ya leo. Kenya ya leo ni nchi ambayo tunafuata sheria na hatutakubali vitendo ambavyo vinaweza kuvunja sheria. Watu wanaongea wakisema kwamba hii ni mila yetu, lakini ukweli ni kwamba hii ni uvunjaji wa sheria na wale wote ambao watashiriki wataweza kuchukuliwa hatua.
Takriban siku chache zilizopita, wanawake wanne katika kaunti ya Kisii waliteketezwa na moto kutokana na madai ya kushiriki kitendo cha uchawi, huku uchunguzi ukiendelea kujua kisa na maana kuhusiana na maafa yao.
Tumekuja hapa ndio tuone vile familia inaendelea na tuinform wale jamii ama wale watoto wenye walibaki, tujue tuwa link. Tuko na ile tunaita LVCs, counselors, so that we can link them wapate counseling. Unajua, kuangalia mama ama nyanya yako akiuawa ni kitu yenye huwezi sahau kwa maisha yako. Wengi wao walikuwa wanapata hii pesa ya Inua Jamii. Sasa tumekuja ndio tujue sababu yenye ilifanya hawa wakongwe wauawe.
Aidha, washukiwa zaidi ya 7 wamekamatwa na kufikishwa katika vituo vya polisi, huku wakitarajia kuwanasa washukiwa zaidi.
Kufikia saa hizi tuko na washukiwa zaidi ya 7 na tunatarajia kwamba hata kabla ya mwisho wa siku ya leo kwamba tutaweza kupata wengine, wale wote ambao wanahusika. Hatuwezi kulaumu jamii yote ya hiyo area ya Mpanda kusema kwamba jamii walihusika na mauaji haya. Ukweli ni kwamba waliohusika ni wachache, ni kundi la watu wachache ambalo vile nimeeleza ni kwamba tunawachukulia hatua ambayo inayofaa.
Nyaberovina, Runinga ya Ebru.